Ningependa kuunga mada inayosema kwamba wananchi ndio wa kulaumiwa katika masuala na matatizo yanayokumba jamii, na ni wazi kwamba wananchi ndio wanaamua kile ambacho viongozi wao watakifanya. Ni miezi michache tu tangu nchi isukwe na wana Gen Z ama sijui tunawaita aje kwa Kiswahili, ila vijana barubaru walilalamikia uongozi mbaya, na ukiangalia mwaka 2022 idadi ya waliopiga kura wengi walikuwa ni wazee.
Vijana barubaru.
Hivyo ina maana kuwa vijana wangejitokeza wapige kura kupigia viongozi wazuri, hatungekuwa na matatizo kama ambayo tulipata ile huo wakati. Kingine ni kwamba hatuwezi kumlaumu kiongozi ama hatuwezi kulaumu idara ikiwa pia sisi wenyewe ni wafisadi. Unapata baadhi ya vijana wengi ni wafisadi, wengine wana kasumba ya ukabila, wengine pia wanatumia mihadarati. Haya yote ni baadhi ya uozo ambayo vijana wamejilimbikizia, na wanasema viongozi hufanya kile ambacho wananchi wanapenda. Sasa ukipata kiongozi ni mkabila, inamaanisha jamii yake, jamii ya watu wanaoongoza pia ni wakabila. Sasa ikiwa jamii itabadilisha huo mtazamo wa ukabila, kujipendelea na siasa mbaya, basi hatutakuwa na matatizo yanayokumba jamii. Asante.
Naam, wanaopinga mada kuja mkutano hoja.
Asante Bwana Spika kunipa fursa hii ya kupinga mada. Kwanza kabisa ningependa kusema kunukuu neno ambalo ama msemo ambao mara mingi hutumika na wale ambao wanakienzi Kiingereza. Huwa wanasema kuwa ni vyema kumjua ni vizuri kutangamana na shetani ambaye unamjua kuliko malaika usiyemjua. Mara mingi hao viongozi ama viongozi ambao huwa tunawateua watuongoze, huwa tunaona sera ambazo huwa wanakuwa wamezipa ama kazi ambazo wanakuwa wamezifanya, lakini wakati wanaingia kwenye uongozi hao hubadilisha sera ambazo walikuwa wanazifanya, na baadaye baada ya kugeuza hizo sheria ama sera wanatukandamiza sisi. Kwa hivyo sio hatuwezi laumu wananchi, bali tutalaumu hao viongozi.
Nani hoja yenu?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kwa kupinga mada ambayo kila mtu anaitambua. Hoja yangu ya kwanza ni kusema, ninapinga nikisema ya kwamba ni viongozi hawa ambao wamepewa mamlaka kuhusu uchumi. Mimi kama mwananchi ambaye niko katika kijiji kisichojulikana, jina la kijiji yangu hakijulikani, nitatoa wapi mamlaka ya kwenda kumwambia kiongozi ni nini nafaa kushughulikia uchumi wa nchi? Kwa hivyo ni viongozi wanafaa kulaumiwa. Hoja yangu ya pili ni kwa kuwa nchi inategemea bidhaa kutoka katika nchi zingine. Inafanya sisi watu wa hii nchi ya Kenya, tutumie mfano wa nchi ya Kenya, hatuna uwezo wa kutoa bidhaa zingine. Tumesalia kutegemea nchi zingine na hatuna fedha. Kwa hivyo ni viongozi wanafaa kulaumiwa. Hoja yangu ya tatu ni kuwa ni viongozi wanafaa
Muda umeisha. Dakika ni moja tu.
ninaweza sema ya kwamba ni viongozi wanafaa kulaumiwa kwa kuwa hawa viongozi, unapata kwamba kiongozi tunapompatia kura wanaanza kuwa na uongozi mbaya. Tutumie mfano wa Kasongo na Gachagua. Kasongo kama angekuwa na uongozi mzuri hangemuondoa Gachagua, lakini kwa sababu wana uongozi mbaya wanafanya uchumi unakuwa juu. Utamlaumu vipi binadamu ambaye hana mamlaka?
Asante kiongozi.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipatia hii fursa pia mimi na nikaweze kuchangia katika hiyo mjadala. Jambo la kwanza ambalo sisi wote tunalifahamu ni kuwa wananchi wengi ni wenye ama ni binadamu wenye sahau sana. Unapata ya kwamba yule kiongozi ambao walichagua miaka 5 ama Kipindi fulani ambacho kilipita, bado watamrudisha mamlakani hata kama hakuwa amefanya kazi yake vizuri. Na ukizingatia ama ukiangalia, ukichunguza vizuri, utaona kwamba wananchi wengi wanaanguka mtihani hasa wakati ambapo inakaribia wakati wa uchaguzi wenyewe. Haki ni yao, siku hiyo ya kupiga kura, wengine unaona wanakimbiza pesa huku, unasema ni toa chai, ili mradi tu ampigie mwenye anatoa chai. Kama wewe uko na fikira mzuri, uko na mawazo mazuri ya uongozi, wewe utapata kiti kwa sababu hujatoa chai, na hapo ndio wanaanguka mtihani wao. Jambo nyingine ni kwamba, ama jambo tuseme hoja nyingine ya 1000 ni kwamba hao wananchi ni wenye mapuuza. Wengi wao utaona kwamba wanapuuza wajibu wao. Kama kiongozi ni mbaya, hawatawajibika katika kumng'oa mamlakani. Badala wamng'oe mamlakani, wengine wanampiga kwenye makwapa zao. Akiguzwa hivi ndio hao wanaandamana, wanasema msimguze huyu, ni wa kwetu, msimguze huyu. Uliona juzi wakati wa Gachagua, kwa sababu sijui mimi si yuko kwa hiyo mrengo, lakini uliona kwamba wenye wako hiyo upande waliweza kuandamana, wanasema kwamba huyu ni kiongozi mzuri, huyu ni nini, lakini hatimaye haki iliweza kubainisha kwamba Gachagua alianguka. Kwa hivyo ningeomba tuseme ya kwamba wananchi wajibu ni wao, lakini wanatuangusha. Kwa hiyo ni wao, lawama zote wanafaa kuzibeba.
Naupinga.
Bwana Spika, wazo lako ni la kimilio kabisa. Ningeomba kwanza kumkosoa mjumbe mwenzangu ambaye kidogo ni kama amepotoka. Nimkumbushe kwamba shughuli za kupiga kura huwa ni za wananchi, lakini za kuamua ni nani atakaye kuwa kiongozi huwa ni zao miamba. Ukichukua mfano mzuri wa Kenya ni kwamba wananchi wengi walikuwa wamempigia ambaye anafahamika kama Baba kura, lakini ilitokeaje Ruto ama Kasongo ndo akawa kiongozi wetu?
Sasa tueleze.
Hoja yangu iko hapa hivi. Gharama ya maisha inatokana na si wananchi wa kulaumiwa, bali ni viongozi. Kwa sababu gani? Ukichukua mfano mzuri wa nchi yetu ya Kenya ni kwamba hii gharama ya maisha imetokana na mikopo ambao wanachukua nchi za kigeni. Ni wapi umeona binadamu wakienda kuchukua mikopo ambayo imechangia kupanda kwa gharama ya maisha? Kwa hivyo tukiangalia tujue kwamba wananchi hawawezi laumiwa, bali ni viongozi wetu. Mfano mzuri ni nchi yetu ya Kenya.
Lakini bunge ni sehemu rasmi, kwa hivyo iwapo unasimama kuzungumza hakikisha unadondosha chepeo. Ehe.
Asante sana Bwana Spika kunipa fursa hii kupinga mada inayojulikana. Sababu ya kwanza ambayo imefanya uchumi na gharama ya maisha kupanda ni mswada ambao umeleta wa kujenga majumba ya hela nafuu kwa wananchi. Unapata kwamba mswada huo uliidhinishwa na serikali yenyewe na kusema kwamba wataongeza uchuru ili kupata pesa ya kujenga nyumba za nafuu, lakini hata majumba yenyewe ya nafuu si ya nafuu.
Naam.
Yamekuwa ya kuwakandamiza wananchi. Unapata unaambiwa kwamba unafaa kulipa ada kwa muda fulani, kwa miaka fulani, ndiposa upate umilisi wa jumba hilo. Hili limesababisha kupanda kwa gharama, ilhali hata sisi wananchi wenyewe hatufaidiki, hivyo kukandamiza maisha ya wananchi. Shukran.
Muda umekwisha. Naam, mbunge.
Shukrani sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii niweze kuunga mkono mjadala unaosema wananchi ndio wa kulaumiwa katika kuzorota katika uchumi wa nchi Kenya. Kwanza, wananchi ndio wa kulaumiwa. Baada ya kuwachagua au kuwateua kiongozi fulani, hawapi muda wa kutekeleza majukumu yao. Kwa mfano, kiongozi wa nchi Kenya Bwana Ruto ameteuliwa, hajamaliza muda wa miaka 3. Gen Zs, kikundi cha Gen Z wameandamana kupinga hatua ya maendeleo yake. Hawajampa muda wa kutekeleza majukumu yake. Pili, ni wananchi ndio wa kulaumiwa. Ukizingatia migomo ya Gen Z waliharibu mali nyingi nchini. Ndio viongozi ndio wanaotoa amri ya uchumi kuongezeka au kupandisha vitu fulani.
Kuja huku.
Ni wananchi ndio wamesababisha Ni wananchi ndio walibomoa mali, waliharibu, ndio ikawafanya viongozi kuanguka.
Malizie Time is up.
Ingine pia
Wamalize.
wananchi pia ndio wakulaumiwa. Kwanza ikifika uchaguzi, mwenzangu pale amesema walipiga kura vizuri, ilhali kuna baadhi ya viongozi au viongozi pia tunachukulia kama ni wananchi, sio watu ambao wametoa, sio maroboti mwenzangu, ni wananchi.
Kuna wenye nchi na wananchi.
Asante, bado mna sekunde 30.
Asante sana Bwana Spika kunipa fursa hii. Ningependa kuunga mada ile ile ambayo inasema ya kwamba wananchi ndio wanaopaswa kulaumiwa zaidi ya viongozi kwa kupanda kwa bei za bidhaa. Kwanza ningesema hivi Bwana Spika, sisi kama wananchi sisi ni wazembe, hatujitumi kwenda mashambani hata wakati muhula huu utakuwa unatamatika Bwana Spika, haswa wale ambao wanatoka maeneo ya magharibi ya nchi Bwana Spika, wakati huo ni wakati wa kupanda kwenda shambani na kupanda mimea, lakini Bwana Spika, wanafunzi hawataenda nyumbani Bwana Spika, kwa sababu wanaogopa kwenda shambani, kwa kuwa sisi wenyewe ndio. Jambo lingine Bwana Spika ni kwamba jambo Ana wajawazito.
Asante.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Niseme kwamba kumkosoa mbunge mwenzangu, nimesikia amezungumzia maeneo ya magharibi. Niseme kwamba viongozi sio Mungu, maanake ukiangalia hayo maeneo ya magharibi ni maeneo ya jangwa, hivyo basi hakunyeshi na hivyo shughuli kama za ukulima haziwezi endelea. Kisha subiri kwanza mkuu. Haya, hoja yangu ya kwanza ni masuala ya imports na exports. Ukitazama sisi kama wakulima wa mahindi na wa mazao tofauti tofauti tunafanya ukulima huku, lakini ukiangalia mahindi yanaenda kuagizwa kutoka Kongo, na sisi wenyewe kibinafsi, sisi wakulima tumelima mahindi yetu hapa Kenya. Kisha ukiangalia mfano kama swala la mafuta, tunatoa mafuta nchi za nje, na viongozi ndio watakuwa mstari wa kwanza kwenda kuzungumzia kuhusu kandarasi za utoaji za upokeaji na ama ununuzi wa mafuta kuhusu. Yaani mimi Burumatari sitakwenda huko kufanya nini kuzungumzia kuhusu kandarasi ya utoaji wa mafuta. Kisha swala nyingine ni siasa za ulaghai. Ukiangalia wale viongozi wengi wakija huku kwetu mashinani kuomba kura, sisi sio Mungu kwamba tutajua ni nani ambaye anasema ukweli. Wale wengi wanatulaghai na ndio maana tunashawishika sisi.
Wananchi wajinga, ndugu yangu, wananchi ni wajinga, mmeshawishika. Mmeshawishika.
Sasa unapata wanatulaghai sisi wenyewe na kisha wakienda huko, manake hatujui intention yao ilikuwa nini. So sisi tunadhamiria, yani nini yetu ni mzuri, lakini sasa wakienda hao wanaanza kufanya ulaghai na wanaweka ufisadi. So ni wao wa kulaumiwa, sio sisi.
Ni viongozi.
Sisi tulimwamini na tukampea huo uhuru na inaitwa independence ya kufanya hiyo kazi. Asante.
Ningependa kusema kwamba ni viongozi ndio wa kulaumiwa kwa sababu baadhi ya maamuzi ambayo yanafanywa na viongozi ni ya kibinafsi, hawahusishi wananchi, na haya maamuzi ndio yanasababisha labda kudorora kwa hali ya uchumi. Alafu hoja ya pili ni kwamba tunapowateua viongozi tunatumia vigezo, labda tunaona anaweza timiza mambo fulani, lakini wanapofika kule wanakuwa kigeugeu, wanaanza kwenda kinyume na matarajio yetu.
Naam. Naam, asante sana Bwana Spika. Ningependa kuunga hoja ya kwamba ni wananchi ambao wanahusika katika kuzoroteka kwa uchumi. Naam, kwanza mwananchi ana jukumu la kuzalisha mali, kwamba wananchi ndio walio na rasilimali hizo. Unaposema kwamba unamtegemea kiongozi ili uzalishe mali, utakuwa umepotoka. Manake wewe uko kwenu, uko na shamba, una kitu cha kufanyia kwenye shamba hilo. Iwapo shamba lako linalala ama halitumiki ipasavyo, unakuja kupiga kelele kwamba kiongozi haongozi vizuri, wewe una tatizo kama mwananchi. Pili, wananchi ndio wanazidi kufanya uchumi kuwa isiyomudika. Manake wananchi hawa hawa ambao wanasema kwamba ni viongozi wa kulaumiwa ndio wanapozalisha mali, tuseme wakipata nafaka, wanatumia kwa njia mbaya. Manake unajua mali ambayo utazipata mali hizo Mtu anazitumia, labda anatumia ng'ombe ama tuseme nafaka kwenda kunywa pombe ama kwenye anasa. Kwa hivyo unapofanya hivyo, mwisho wa siku utakuwa umemaliza kile ambacho uko nacho na uanze kulalamikia serikali. Kwa hivyo ni nyinyi ambao ni nyinyi ndio mko na shida. Naam, jambo la tatu ni kwamba kampeni, mnapokea hela na hongo. Hela zile si za pongezi ama kitu chochote, si kazi yoyote ambayo mnafanya, lakini ni hela ambazo mnapewa nanyi ni kama hongo. Kwa hivyo mkipokea hongo kutoka kwangu, nitakaporudi pale nitachukua pesa hizo ambazo nilizitumia kwenye kampeni nizirudishe pale ambapo nilizitoa. Kwa hivyo ni nyinyi ambao mnashawishika kwa njia mbaya ama mnafanya viongozi kuwapatia kile ambacho hawakimudu, na wakirudi pale itawabidi watumie nguvu zao kupata zile ambazo waliwapatia wakati wa kampeni. Asante.
Shukran Bwana Spika kwa nafasi ambayo umenipa. Kwanza kabisa ningependa kumkosoa mbunge mwenzangu hapo awali, kumkosoa aliposema kuwa kikundi cha Gen Z ndio wanaoshughulika katika ubomoaji wa nchi. Sasa swali langu ni hili: je, ni nani anayefadhili shughuli hii? Ni nani anayewapa vijana hao pesa ambao wanashughulika katika harakati zile za kubomoa nchi?
Bila shaka ni mbunge.
Ni nani anayefadhili kazi hiyo?
Bila shaka.
Asante sana Bwana Kinara kwa kuweza kunipa fursa kama hii, na ningeanza kwa kusema kwamba itakuwa ni wazo la busara sana na watapokea baraka za Kazole wale wenzangu pindi mada ya siku ya leo itakapoingia kichwani. Ningependa kwa kuanzia kwa kusema kwamba wananchi wamekuwa wakiishi kama wakata siku hizi katika zama za sasa, kwa kuwa viongozi wamekuwa wakijilimbikizia hela na hela ambazo hazifai kuishia katika mifuko zao. Na nimesema kwamba wananchi ni wakata kwa sababu gani? Siku zote mkata heri mkele na ngenda mkele kupakia jahazi mteletele urudi na upele. Na utapata kama pesa za tuseme, ukiangalia hata katika sekta ya elimu kuna zile pesa ambazo zimehifadhiwa kwa manufaa ya wanafunzi katika kulipa au kurahisisha kulipa karo, vitu kama CDF. Na tumeona pale juzi juzi hapa hivi kulikuwa na maandamano kuhusiana na maneno na wanazuo pale ambapo walikuwa wakiandamana kuhusiana na maneno na hela, na hizi pesa zote zimeenda na kuishia katika mifuko ya viongozi kwa kuweza kujilimbikizia na kujiimarishia vibindo vyao. Asante.
Asante. Kwa hivyo huwezi ukazungumza na sekunde 2 kama unaweza. Naam. Kwa hivyo tunakaribia upeo na ninaweza kuwapa dakika 2, dakika 2. Kwa hivyo sema ukiwa mbunge mzuri unasema hoja yako mara moja, unampa mwingine. Tumia hizo dakika 2 alafu tuwe tunaweza kumaliza. Tuanze huku.
Haya, asante tena Bwana Spika kwa kunipa hiyo fursa tena. Hoja iko hapa ni kwamba umeona ya kwamba siku nyingi kumekuwa na hiyo kasumba ya uongozi ambapo ni kama ni dhambi wakati we kiongozi umeingia mamlakani, lakini sasa baada ya kipindi chako kutamatika, ati ya kwamba wewe ni maskini. Hiyo kasumba utapata ya kwamba wananchi ndio wanachochea hapo, wataambia kwamba ulikuwa kiongozi huyu, namna gani umekuwa maskini na umekuwa uongozini. Hiyo wanashawishi hao viongozi waweze kuendelea kuiba. Kwa hivyo wao ndio bado wanachangia katika hiyo. Nyingine ni kwamba utaona kwamba wananchi wengi wamepuuza hiyo jukumu yao. Sijui kama ukiangalia idadi ya Wakenya ambao wamefika miaka 18 ni wengi ama walio na vitambulisho, lakini wenye wanapiga kura ni wangapi? Kwa hivyo wanao hiyo fursa ya kuondoa kiongozi wenye hawataki mamlakani, lakini kwa sababu ya hiyo kasumba na hiyo upuzi wao, unaona kwamba hawataenda kupiga kura. Tuchukue mfano kama hapa hivi juzi katika uchaguzi wetu hapa kwenye ama hapa chuoni, uliona ni wachache ambao walijitokeza. Na kwa hivyo hiyo inakuwa ni sababu moja ama sababu moja ya kuwalaumu wananchi katika Hiyo swala ama huo mjadala. Na unaona kwamba ya mwisho ni kwamba utapata wengi wa wananchi ni wahalifu kabisa. Wengi wanaharibu mali. Mmesikia ni mara ngapi mali ya sijui tunaziita kaunti zimeibiwa. Wamepaka gari wakaiba, wanang'oa gurudumu wanaenda kuuza. Dawa hospitalini zimeibwa. Hebu endelea mwenzangu.
Asante sana Bwana Spika. Ningependa kumalizia hoja kwa kusema kwamba ni wananchi ndio wanapinga wananchi wenzao kwa sababu ni kama wananchi hawana sera inayohusiana na umoja. Wengi wanasema raundi hii ni wale ambao wengine watakuwa katika upinzani na jamii hii itakuwa katika serikali. Sasa unapata masuala kama hiyo imechangia nchi kuzorota. Kingine ni elimu. Watu wengi hawana elimu kuhusu upigaji kura, na hatuwezi laumu wananchi kwa kukosa hatuwezi laumu wa viongozi kwa kukosa kuwajibika, ila tutawalaumu wananchi ambao hawana elimu. Nyingine ni kwamba wananchi wameacha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Utasemaje eti Mwenyezi Mungu ndio analeta mvua ya kupanda viazi wakati haujamuomba Mwenyezi Mungu ili alete hiyo mvua na kumlaumu kiongozi kwa kuleta mbolea mbaya? Nadhani hapo sijaeleweka, lakini ni hivyo. Mauaji ya wanawake na visa vya mauaji ni masuala ya wananchi wenyewe kwa wenyewe na si jambo la kulaumu viongozi. Sasa kingine naweza kumalizia kwa kusema kwamba wananchi wanataka vya bure. Wananchi wengi hawataki kufanya kazi, wengi wanataka kula na wamezembea.
Asante sana Bwana Spika kunipa fursa hii adimu tena kupinga mada isemayo hivyo hivyo. Hoja yangu ya kwanza ni sababu ya gharama kupanda kwa wananchi ni ufisadi. Utapata kwamba serikali inatusomea bajeti itakayoongoza mwaka na kutenga pesa fulani kwa ajili ya maendeleo, lakini viongozi wanazila pesa hizi bila kufanya maendeleo, kisha wanarudi tena huko huko na kusema bado wananchi wanafaa kutozwa ushuru ili tena watafute pesa zingine watakazoendeleza maendeleo yaliyoachiwa kwa njia. Hiyo imesababisha kupanda kwa gharama ya maisha. Asante.
Asante sana Bwana Spika, tena ninapinga mada kwa kusema ya kwamba ni viongozi wanaolaumiwa kwa kuwa viongozi wengi wanataka kura ili kujinufaisha wenyewe. Wanakuja kwa wananchi, tunakuwa waaminifu, tumewapa kura, ila wao wanaenda kujinufaisha. Hoja nyingine ni kuwa ni viongozi wanafaa kulaumiwa. Kwa sababu gani? Wale viongozi ambao wanasimamia mahala pa kupigia kura wanaenda wanahongwa na viongozi ambao wanataka kukua maybe pengine viongozi wakuu katika nchi ya Kenya. Wanahongwa pesa kisha wanawaibia hao kura. Baadaye wakishatoka hapo wanaanza kuwalaumu wananchi, na kazi ni wao wenyewe waliiba kura zao wakawapatia viongozi ambao si wazuri ili kuharibu nchi yetu. Mwingine.
Pia ningependa kuongezea kwamba viongozi wanabuni mashirika ambayo hayana manufaa kwa wananchi. Kufikia sasa nani anajua manufaa ya Huduma Namba?
Hamna. Si tunajua.
Huduma Namba ilikuwa scam kama hujajua.
Labda kwako.
Hoja ya pili ni kwamba viongozi wanaendeleza mambo na ukabila. Ukisema ni wananchi ati ndio wanajigawanya, hiyo ni uongo. Hiyo kitu tunajua. Angalia chuo chetu, kila mtu ni kutoka juu mpaka chini, ni kabila fulani, na angalia venye kiko sasa.
Tunasikitika sana.
Mwingine. Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Ninapinga mada nikisema kwamba ni viongozi wanaolaumiwa, si wananchi. Ni kwa sababu gani? Unapata kwamba kuna hawa viongozi wanataka tu kujinufaisha kimaadili, yaani hawataki kutoa elimu bora kwa wananchi. Wanataka tu wao wajue kwamba sisi ni viongozi, nafaa tukuwe na hili la kufanya, ila hawataki kutufunza sisi wananchi jinsi ya nitumie mfano wa fedha, jinsi ya kutumia fedha. Katika vyuo vyote vya nchini Kenya, kila chuo kingekuwa na mafunzo kuhusu matumizi ya fedha, kungekuwa na uchumi wa kupanda. Viongozi hawa ndio wanaojua jinsi ya kutumia pesa, hawataki kufunza wengine.
Asante.
Chungu na wewe.
Asante. Asante kwa wote ambao wamechangia katika mada ya mjadala. Tumekwenda vizuri, japo tumemaliza kuchelewa kwa sababu tulianza kuchelewa kidogo
Walikuwa wanatukosoa.
Naam, naandika hoja ambazo ziko na mshiko. Kisha wanaounga walikuwa na hoja 14.
Kwa hiyo sikio limeshika.
CHAKIMO. Kienzi Kiswahili.
Bahari ya Afrika.
Okay, nawapongeza sana leo, mlijaribu kuzingatia sarufi na kuna tu hawa ambao bado hawajakuwa sawa. Kwa hivyo juma lijalo nawaomba tu tuzingatie lugha, sawa? Kuna huyu alisema hinchi hivi badala ya nchi. Kwa hivyo next time juma lijalo usikie. Sawa. Alafu kuna hawa walikuwa wanatumia Kiingereza badala ya Kiswahili. Humu ndani tunatumia Kiswahili. Kuna mwenye alisema Gen Z iko sawa. Tunafaa kusema aje?
Wana
Ha?
Mm. Kundi la watu, kundi la watu, kundi la kizazi.
Kizazi cha ni kizazi gani cha sasa?
kizazi cha sasa.
Sawa. Alafu kuna mwenye alisema marobot. Marobot. Robot kwa Kiswahili ni roboti ama ni roboti?
Waweza toboa.
Tunaweza toa, kuna utozi.
Mm.
Yeah. Alafu kuna nini? Imports and exports.
Mm.
Imports and exports, uingizaji na mauzo ya nje, sawa? Uagizaji ya nje. Kuna intention. Intention ni nia. Hizi.
Si kusudio.
Eh?
Intention.
Eh?
Si kusudio.
Yote ni sawa.
Zote ziko sawa. Sasa utachagua yenye unataka kutumia. Sawa, asante.
Asante, mnaweza kujipigia makofi. Hoja ya sarufi. Haya, mbunge aliyejitayarisha huko kutoa mawazo ya kwako. Naam, mwambie njoo kwa kasi bwana.
Kwa wana eti ndio washindi. Washindi na hakuna.
Naam, CHAKIMO Kienzi Kiswahili. Naam, maoni yangu ya jumla ni kwamba wananchi ndio wa kulaumiwa katika matatizo mengi ambayo yanaikumba jamii yetu, ila pia viongozi wana nafasi katika dhana hiyo hiyo ya kuendelea kudidimiza uchumi na kuleta maovu mengi ambayo ni ya kibepari, yani ukoloni. Sasa himizo langu ni kwa wananchi ambao sasa sisi ni wanafunzi na wengi wetu tumefikia viwango vya kupiga kura. Mwaka wa 2027 ni wakati wetu wa kuleta mageuzi na kuwachagua viongozi bora ambao tutahisi ya kwamba hawa wanawakilisha maoni, sera na azma ya wananchi ambayo itaendeleza nchi yetu kwenda mbele. Asanteni.
CHAKIMO Kienzi Kiswahili. Hii kwa maoni yangu ningependa kusema kuwa iwapo tutatumia tu njia zile zile kupata viongozi katika nchi yetu, bado tutakuwa na matatizo yale yale katika vizazi vyetu vijazo. Kwa hivyo ni ari yangu mimi na wewe, wakati tunaona changamoto yoyote inayopatikana kwenye uongozi, ni vyema kama vile Gen Z walivyofanya ama au vijana barobaro walivyofanya, walikuwa wanatetea haki zao, haki ambazo viongozi walisema watatekeleza, lakini wakati walikuwa na huo kuwajibika kufanya malengo ambayo walikuwa wameahidia wananchi, wakazorora, na hapo wakaanza kutumia ufisadi na pia wakaanza kutumia nguvu kupita kiasi. Kwa hivyo ni wajibu wangu na wako kuangalia na pia kupaza sauti yako ili wewe usikike, kwa sababu sauti yangu nikiipaza iwe sauti zetu, tutaweza kubadilisha nchi yetu.
Kwa hivyo akasema pia kwamba unapopewa samaki siku moja utakula leo tu, lakini unapopewa ujuzi wa kuvua na nyavu za kuvulia unaweza ukala muda wote ambao utakuwa unaweza kula. Kwa hivyo tafakari, alafu tufanye uamuzi wa busara, tusifanye makosa yale ya kujirudia kila siku ya kukubali ama kuwachagua watu ambao hawafai. Kwa hivyo nafikiri tumejifunza mengi, kando na kujifunza lugha pia tumepanua uwezo wetu wa kufikiria. Na sijui kama mwenyekiti ana jambo, alafu tutafunga kwa maombi, lakini kabla ya maombi tutaimba wimbo wa kufunga wa Afrika Mashariki na tutaongozwa na bwana mmoja anaitwa Nelvis Baracha, wimbo wa kufunga wa Afrika Mashariki. Kisha tutaombewa na John Cheptani.